Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye YouTube channel yetu, tukiendelea kujuza habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa, huku pia tukiendelea kupa habari za matukio, burudani, lakini pia na zile habari za udaku. Story kubwa ambayo ina trend right now kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ZUCHU, msanii ambaye amesaini chini ya record label ya WCB Wasafi, lakini pia na CEO wa WCB Wasafi, nikimaanisha nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Huwezi amini kwamba kuna watu wanasema ZUCHU kwa sasa ana ujauzito na ujauzito huo ni wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, nikimaanisha Diamond. Kwa sasa niseme Diamond Platnumz ana watoto wanne wakiwemo watatu wa kiume lakini mmoja wa kike, nikimaanisha kwamba wale watoto wawili wa mwanzo ambaye ni TIFFAH lakini pia na Nillan ambao ni wa ZARI the Boss Lady, lakini pia mtoto wa tatu ambaye ni wa Hamisa Mobetto anayefahamika kwa jina la Dylan, lakini pia mtoto wa nne ambaye ni wa Tanasha Donna huko nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Jumla ni watoto wanne wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. So unaambia muda sio mrefu Diamond atampata mtoto mwingine kutoka kwa ZUCHU, msanii ambaye yuko chini yake, chini ya record label ya WCB Wasafi. Mambo yamekuwa ni moto, mambo yamekuwa ni fire. Ukiangalia kuna baadhi ya event ambazo ZUCHU anakuwepo lazima na Diamond awepo, na event ambazo kuna Diamond na ZUCHU lazima awepo. Hiyo sio shida, labda kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi pamoja, so lazima wawe na ukaribu. Lakini tukiangalia wasanii wengine ambao wamesaini chini ya record label ya WCB Wasafi, mfano Queen Darleen. Queen Darleen ni msanii ambaye yuko chini ya record label hiyo, lakini pia ni mdogo wake au niseme ni ndugu yake na Diamond, lakini hawakuwahi kuwa na ukaribu kama uliopo kati ya ZUCHU lakini pia na Diamond Platnumz. Ukiangalia wakati wanaingia kwenye red carpet, Diamond lakini pia na ZUCHU, ile style ambao wanaingia utazani ni mtu na mpenzi wake au mtu na mke wake. Kwa hiyo hicho kitu kikawa ni kikubwa sana ambacho kinadaiwa kwamba Diamond Platnumz lakini pia na ZUCHU wana mahusiano na tena mahusiano ya kimapenzi. Na ukiangalia kwa sasa kuna story ambazo zinaendelea kwenye mitandao kwamba ZUCHU ana ujauzito na ujauzito huo ni wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Nitaomba nipitie baadhi ya posti lakini pia na zile caption za wadakuzi wao wakizungumzia swala hili. Wao wamepost issue ambayo ilitokea kwa siku ya jana ambako ZUCHU alikuwa na Diamond Platnumz, na wakati wakiingia kwenye gari ukiangalia WCB Wasafi au Diamond ana mabodyguard, na mabodyguard ambao huwa muda mwingine wanamsimamia ZUCHU, na ZUCHU kwa sasa niseme ana mabodyguard, na mabodyguard wa ZUCHU lazima wasimamie kile ambacho anakifanya, wamfungulie gari, wafunge gari, lakini pia wahakikishe na swala la usalama linakaa sawa. Kimeshangaza watu wengi siku ya jana ni kuona ZUCHU anafunguliwa gari na Diamond, yani Diamond amekuwa kama bodyguard wa ZUCHU. Je, hii inakuwaje wakati mabodyguard wapo? Na ukiangalia kwenye hiyo video kuna picha hata kama ionekani vizuri inaonyesha mabodyguard walikuwepo, lakini Diamond ndiye aliyeenda kufungua mlango ili ZUCHU aingie kwenye gari, alafu akamaliza akafunga, yani akafanya kazi kama bodyguard, kitu ambacho kinaendelea kuashiria kuwa kuna ukaribu mkubwa au kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati ya ZUCHU lakini pia na Diamond Platnumz. Huyu Kalima Story naye akaamua izungumzie swala hili ambalo linaendelea kwenye mitandao kwamba huenda ZUCHU atakuwa na mimba ya Diamond na ndio maana Diamond anakuwa na ukaribu mkubwa na ZUCHU. Jamani, mambo ni moto, mambo ni fire. Caption, kabla sijaisoma nitaomba nikuwekee ile picha ambayo inaonekana, na picha inaonyesha kwamba hapo kuna mabodyguard ambao walipaswa wafungue mlango wa gari ili ZUCHU aingie, lakini sio hivyo ambavyo ilikuwa. Diamond ndiye aliyefungua mlango ili ZUCHU aingie. Issue ikaonyesha ni design fulani hivi kama ZUCHU ni boss wa Diamond na ndio maana Diamond amefungua mlango ili ZUCHU aingie, wakati mabodyguard wapo ambao wanamlinda Diamond lakini pia wanamlinda na ZUCHU. Yu Kalima Story naye akawa amezungumzia swala hilo la ZUCHU lakini pia na Diamond. Yeye amepost hiyo issue akiposti video lakini pia na kile kitendo cha Diamond kufungua mlango ili ZUCHU aingie, na akaweka caption anasema hivi: he, makubwa siku hizi ZUCHU anafunguliwa mlango na Diamond Platnumz, sio bodyguard. Alafu akamtag David Sport, kazi ipo. Anasema kwamba kazi ipo. Kwa nini Diamond anamfungulia mlango ZUCHU wakati mabodyguard wapo? Jambo ambalo linaendelea kuibua hisia za mashabiki wengi wa mziki wa hapa Tanzania. Na tukiangalia event mbalimbali ambazo utamuona ZUCHU na Diamond atakuwepo na jinsi gani ambavyo wanaingia kwenye red carpet, ni mtu labda mtu na mpenzi wake, mtu kama na mke wake hivi, wameshikana mikono, wanaenda sambamba, mambo ambayo yameendelea kuibuka kwenye mitandao kwamba kutakuwa kuna kitu kinachoendelea kati ya ZUCHU lakini pia na Diamond, na wengine wamedai kwamba kwa sasa ZUCHU ana ujauzito na ujauzito huo ni wa Diamond. Je, kuhusu swala hili wewe unalizungumziaje? Maana imekuwa ni kesi kubwa, lakini pia imekuwa ni issue ambayo ina trend kwenye mitandao, watu wanasema hili na wengine wanasema lile, lakini Diamond yeye anaendelea kusema kwamba yeye ni kazi, anaendelea kumbrand msanii wake, na ndio maana utashangaa anafanya kila kitu kwa ajili yake. Huku pia kuna mambo mengine ambayo watu wanasema ni kama kazidisha, yani kwamba Diamond kazidisha, sio kumbrand vile, sio kumbrand vile amezidisha, itakuwa kuna kitu kingine ambacho kinaendelea kinachodaiwa ni mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia kuhusiana na mimba ya ZUCHU na Diamond inakaaje, unaweza ukadondosha maoni yako kwenye pana comment, mimi ni comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante. See you next. Bye bye.